الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1442، katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Bado tuendelea na babu dhikri akhlaqi ahli al-Quran. Tulifikia katika qaul ya al-musannif rahimahullah ta'ala, قال: يأنس به المتعلم ويفرح به المجالس، مجالسته تفيد خيرا، مؤدب لمن جالسه بأدب القرآن والسنة. الإمام الآجري رحمه الله aendelea kutaja akhlaq za ahlul Qur'an na kuwa miongoni mwa akhlaqi zao ya'nasu bihi almutaallim wa yafrahu bihi almujalis, kwa yule anayekaa na yeye hufurahika kwa kukaa na yeye na hahisi upweke akiwa pamoja na sahibu alquran, lijamali akhlaqihi, na hii ni kwa sababu ya uzuri wa tabia zake. Kila mmoja apendelea kuwa karibu naye. Lijamili akhlaqihi wa tibi muamalatihi, sababu ya muamala wake mzuri na watu, wa rifqihi biman yujalisuhu wa ihsanihi lahu, na upole anaokuwa nao na yule anayekaa naye, kadhalika wema anaomfanyia ndugu yake Muislamu, kiasi cha kuwa mtu hupendelea kuwa karibu naye na ufurahia kuwa karibu naye. Mujalasatuhu tufidu khairan, kule kukaa naye humfaidisha mtu kheri, kinyume na baadhi ya watu ambao ukikaa na wao ni hasara. Kuna watu kukaa na wao ni hasara, imma atakupotezea umri wako na wakati wako, imma atakuudhi, imma atakupa maneno ambayo sio mazuri, kinyume na sahibu alquran anavyotakikana kupambika, wapambike na tabia ya kuwa watu ukikaa na yeye wafaidika khairi. Muaddibun liman jalasahu biadab alquran was-sunnah, li'annahu تأدب بآداب الكتاب والسنة أولا، ثم صار مؤدبا لغيره بتلك الآداب العظيمة. Sababu yeye mwanzo amejipamba na akhlaq na adabu kwa kupitia Qur'ani na Sunna mwanzo kabisa. Baada ya kuwa amejipamba na adabu hizo na kujiadabisha na adabu hizo, thumma sara muaddiban lighairihi bitilka aladab alazima, akawa awafundisha na ndugu zake pia adabu hizi adhimu alizojifunza yeye mwanzo katika Qur'an na Sunna. In usiba bimusibatin falquran was-sunnatu lahu muaddibani, ikiwa atapatwa na msiba basi Qur'ani na Sunna ndizo zinazomfundisha adabu na kumwadabisha.
Ay in nazalat bihi nazilatun wa halla bihi bala'un wa asabathu shiddatun fa innahu yafza'u ila alkitabi was sunnah. Akishukiwa na janga, balaa ikampata, likampata jambo la shida na uzito, fa innahu yafza'u ila alkitabi was sunnah, akimbilia katika Qur'ani na Sunna. Wayajidu fi hidayatihima ma yashfi alilahu wa yarwi ghalilahu, katika miongozo ya Qur'an na Sunna apata kile kinachomkata kiu na kumuondolea yale aliyokuwa nayo katika dhiki juu ya ule msiba unaompata. وهذا هو الذي ينبغي أن يكون عليه كل مسلم عندما يصاب بمصيبة. Na hivi ndivyo inavyotakikana awe kila Muislamu akipatwa na msiba arudi katika Qur'an, aangalie Qur'an yamuelekeza wapi, na katika sunna atizame sunna yamuelekeza vipi, kama qala ta'ala ma asaba min musibatin illa biidhnillah wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. Kwa hakuna msiba utakaompata yoyote yule isipokuwa kwa idhni ya Allah, na mwenye kumwamini Allah, Allah atauongoza moyo wake, atampa subra juu ya qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala kama yeye aliyomkadiria, na kumwelekeza katika kuridhia kwa kile alichomkadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Alqamatu rahimahullah, Alqama katika kuieleza hii aya, ma asaba min musibatin illa biidhnillah wa man yu'min billahi yahdi qalbahu, asema huwa ar-rajulu tusibuhu al-musibatu, ni mtu anayepatikana na msiba, fayalamu annaha min indillah, akajua kuwa msiba ule watoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtihani, fayusallimu laha wa yarda, kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuridhia kwa makadirio aliyomkadiria Allah subhanahu wa ta'ala. ويقول نبينا صلى الله عليه وسلم وهو يصف حال المؤمن مثنيا عليه، نمتمه wetu صلى الله عليه وسلم akisifu hali ya mu'min, akieleza hali ya mu'min huku akisifu, wasema ajaban li amri almu'min, jambo lake mu'min ni la ajabu sana. Inna amrahu kullahu khair, jambo lake mu'min lote ni khairi. Walaysa dhaka li ahadin illa lilmu'min, na hilo hana yoyote isipokuwa mu'min. In asabathu sarra'u shakara fakana khairan lahu, akipatwa na lile la kumfurahisha basi humshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo hilo zuri alilolipata, ikawa ni khairi kwake. Wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lah, na akipatwa na jambo la kumdhuru husubiri ikawa ni khairi kwake. Kwa hivyo mu'min katika hali zake zote yuko katika khairi, katika hali ya msiba yuko katika khairi, na katika hali ya furaha yuko katika khairi. Huku khairi yake ni kuwa asubiri katika msiba uliompata, na upande wa pili katika furaha amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika ile khairi aliyoipata. Faman ataahu Allah jalla wa ala al-ilma wal-iman yataamalu ma'a ma yanzilu bihi bimujibi al-ilmi ash-shar'i, yoyote ambaye Allah amempa ilmu na iman, basi ataamiliana na kile kinachomshukia, iwe ni khairi iwe ni shari, kulingana na ilmu ya kisheria inavyompeleka. ففي الفرح أو المصيبة يستحضر الدلائل والنصوص والآداب التي ينبغي أن يكون عليها. Kwa hivyo katika hali ya furaha au hali ya msiba hudhurisha zile dalili na nusus na adab ambazo yampasa yeye awe atajiadabisha nazo. Katika hali ya furaha awe vipi, na katika hali ya msiba na dhiki awe vipi. Haya mambo yote haya ikiwa atarejea katika Qur'an na Sunna Ataona kuwa Qur'ani na Sunna imempa mwelekeo katika mambo yake. ثم قال: يحزن بعلم ويبكي بعلم ويصبر بعلم ويتطهر بعلم ويصلي بعلم ويزكي بعلم ويتصدق بعلم ويصوم بعلم ويحج بعلم، أي أنه في عباداته ومعاملاته وأموره كلها ينطلق من العلم الشرعي المستمد من الكتاب والسنة. Yani katika mambo yake yote, ibada zake zote, miamala yake, katika mambo yake yote hafanyi jambo isipokuwa kile anachokifanya chatokamana na ilmu ya kisheria ambayo ameipakua katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kuswali kwake, katika kufunga kwake, katika kutoa zaka kwake, kuhuzunika kwake, kulia kwake, kufurahika kwake. Waman lam yantaliq fi umurihi biilmin, na yule ambaye mambo yake anayoyafanya hata yafanya kutokamana na ilmu, waqa'a fil khalali la mahalata, huyo ataangukia katika mapungufu makubwa bila shaka, ni lazima atakosea. Kama qala Umar ibn Abd al-Aziz rahimahullah, man abada Allah bighairi ilmin kana ma yufsidu akthara mimma yuslih, mwenye kumwabudu Allah bila ya ilmu kuharibu kwake kutakuwa ni kwingi zaidi kuliko kutengeneza. Umar ibn Abd al-Aziz asema maneno, yoyote ambaye atamwabudu Allah bila ya ilmu, kuharibu kwake kutakuwa ni kwingi zaidi kuliko kutengeneza. Na hapa akataja jambo muhimu sana ambalo leo liko katika asri hii limeenea sana, hasa kwa vijana, aliposema Imam al-Ajurri, wayujahidu biilmin, na jihadi yake anapoingia katika vita, jihad fi sabilillah, pia ni kwa ilmu. Sheikh Abdul Razzaq asema fala yadkhulu al-jihada wa yahmilu rayatahu illa biilmin, haingii katika jihad wala kubeba bendera ya jihad fi sabilillah isipokuwa kwa ilmu. Bikhilafi man khadha ghimar al-jihad وحمل السلاح بدون علم بالشريعة وأصولها وقواعدها وضوابطها فإن فساده وضرره سيكون كبيرا وخطيرا. Kinyume na yule ambaye aingia katika jihad fi sabilillah na kubeba silaha bila ya ilmu ya kisheria, hafahamu misingi yake wala dhawabit, yani wala masharti wala chochote, huyu uharibifu wake na madhara anayoyasababisha ni makubwa zaidi, na hatari anayoileta ni kubwa zaidi kuliko faida. Waliyundhar fi hadha albab ma qalahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi sifati al-khawarij. Hebu tizama kwa mfano sifa ya khawarij aliyotaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال النبي صلى الله عليه وسلم سيخرج في آخر الزمان قوم. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watatoka katika mwisho wa zama watu ahdathul asnan. Ahdathul asnan ni watu ambao umri wao ni mdogo, kiumri ni wadogo. Sufahaul ahlam, kisha wapumbavu wa akili, ni watu ambao akili zao ni ndogo sana. Yaquluna min khairi qawli albariya wa huwa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Ukiwaona wakizungumza maneno, wazungumza maneno na kuyanasibisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au watu wazungumza hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hasa bila ya kuzielewa. Yaqrauna alqur'ana la yujawizu hanajirahum. Katika mfano ambao wa maneno ya Mtume sallam wanayotumia wasioelewa, kama vile Daesh, ISIS, wale walikuwa wakitembea kisha wakizungumza wakisema jinakum bidhabh. Mtume sallam asema jinakum bidhabh, kwa sisi tumekuja na nini?
Na kuwachinja. Sisi twachinja tu. Tayib, maneno haya Mtume sallam yasema kumaanisha nini? Mtume sallam amesema maneno haya kukataza at-tamthil bil amwat, yani maiti baada ya kuuawa wale kufar kuwakatakata, amekataza. Yani akawaelekeza masahaba kuwa katika vita ukipigana, ikiwa ni kumkata kichwa basi tosha, usiendelee tena zaidi ya hapo. Si mfahamu? Kiufupi ni adabu katika adabu za nini? Za vita, kuwa haifai yule maiti kumkatakata baada ya kuwa tayari mtu ushamuua. Sababu watu wa jahilia kama walivyofanya kwa masahaba katika vita vya Uhud, wao watu wa jahilia walikuwa wakishamuua yule mtu katika vita, pia waendelea kufanya nini? Kumkata masikio, kumkata pua, wamkata midomo, wamkata mikono, miguu kando. Mtume sallam akasema la, bali hii dini imekuja na rahma, jinakum bidhabh, basi ikiwa imebidi kuingia katika vita basi ni kuwaua tu basi, hakuna nini kufanya tamthili. Muthla ile ikakatazwa. Sasa tizama hawa jamaa wameelewa nini? Hawa jamaa wameelewa tumekuja kuuaua watu tu, unafahamu? Na hadithi sahihi, lakini huu ndio ufahamu wao, na mfano wa hivi ni mwingi sana. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam yaquluna min khairi qawli albariya, ambaye ni Mtume Muhammad sallam, maneno yao kweli waegemeza kuwa ni ya Mtume sallam. Yaqrauna alqur'ana la yujawizu hanajirahum, ile Qur'ani waisoma lakini haipiti kwenye koo zao, bimaana iko hapa tu, hawaelewi chochote. Yamruquna min ad-din, pamoja na kuwa waona wao wadai kuwa waitetea dini, Mtume sallam anasema watoka katika dini. Yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya, kama mshale unavyopita kwa kiwindo. Mtu akiwinda kwa mshale akampiga mshale kwa mfano swara, ule mshale ukamdunga ukatoka na upande wa pili, ndio mfano unavyotoka katika dini. Fa idha laqitumuhum faqtuluhum. Mtume sallam akawaelekeza viongozi wa Kiislamu hapa kuwa mkikutana na wao waueni hao, wamalizeni. Na hili si kwa mtu mmoja mmoja, sio mimi namjua yule khariji yule, kwa hivyo acha nimue. Hii ni kazi ya viongozi, kama vile Ali bin Abi Talib alivyowapiga vita Khawarij. Fa inna fi qatlihim ajra, kwani katika kuwaua hawa Khawarij kuna ajri kubwa sana. Haya maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno haya. Liman qatalahum inda Allah yawm alqiyama, ajri kubwa kwa yule atakayewaua siku ya kiyama. Kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu arda alijishindia ajri kubwa sana kuwapiga vita makhawarij walipotokea. Na katika asri yoyote akisimama kiongozi na kuwapiga vita khawarij, maadamu watafanya lilla, kuna ajri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa zile nchi za Kiislamu ambazo wapiga vita ugaidi, wafanya jambo la khair, ni jambo ambalo ameliamrisha Mtume sallam. Si ukakaa tu pembeni usema wanafiki wakubwa wale. Wanafiki vipi? Na wao wafuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili. وقال صلى الله عليه وسلم في حديث آخر إن من ضئضئ هذا, hapa mkusudia nani? Dhul Khuwaisira, ambaye alitoka kwa jur'a na uovu kumwambia Mtume sallam, i'dil ya Muhammad, fanya uadilifu ewe Muhammad. Eti hata kumfundisha uadilifu Mtume Muhammad sallam. Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza kwa watu kwa ajili ya kueneza haki na uadilifu. Leo asimama mtu amwambia i'dil. Alipoondoka akasema watatoka katika maungo ya huyu bwana, yani watakuja watu wanaomfuata huyu. Yaqrauna alqur'ana la yujawizu hanajirahum, utaisoma Qur'an haipiti kwenye nini? Kwenye koo zao. Yaqtuluna ahla alislam, watawaua waislamu. Wayadauna ahla alawthan, na watawacha waabudu wa masanamu. Nyi mwajua walivyotoka wale ISIS, ilikuwa baina yao, tuseme kwa mfano wao watangaza wapigana Mayahudi, si ndio? Baina yao na daula ya Yahud ilikuwa ni karibu zaidi kuliko baina yao na nchi za Kiislamu. Yani kilomita zao zikihesabiwa na daula ya Yahud Ziko karibu zaidi pale kuliko kwenda kupiga vita Waislamu. Lakini waona waenda katika miji ya Kiislamu wakiwaua Waislamu, alafu wasema wapiga vita Mayahudi. Mayahudi wapi? Si muelekee basi kule. Munaona nyinyi hata siku moja wanjaribu kuwapiga vita Mayahudi kwa mfano? Hata siku moja. Kuna mtu anao labda kwenye habari? Hata siku moja mmewaona hawa wanaojiita ISIS wakipambana na kufaru katika vita? Hakuna mambo. Utaona wanaouawa ni Waislamu, na mfano wao mzuri ni kama mfano wa Houthi Yemen. Msikiti walepuliwa, walipua msikiti wakaa kando hivi, msikiti ushalepuka, tusema Allahu Akbar, almaut li Amrika, almaut lil Yahud, alizzatu lilislam. Kisha kwa pamoja warejelea hivi. Hii ndio shiari yao, Allahu Akbar. Mazuka watu almaut li Amrika, na msikiti uliovunjwa. Almaut lil Yahud, nani yankufa pale? Kuna Yahudi yankufa pale? Mfano yani. Izza gani ya Uislamu katika kuvunja misikiti? Wallahi ya akhi, watu wa ajabu sana Khawarij. Na mkisikia Khawarij msifikirie ni hawa pekee, hata Mashia pia ni Khawarij. Mimi nimesikia klipu moja ya huyu mkubwa wa Mashia hapa Lamu, azungumza shekhe maneno ya jur'a dhidi ya serikali wazi wazi, na sioni wala haoni chochote. Haki yetu lazima tuichukue kwa nguvu, kwa kumwaga damu. Hivi hivi wasema, tusipofanya hivi tutakanyagwa, lazima tumwage damu sisi. Yani kama kumwaga damu ni kitu cha kawaida tu, yani kwa chochote. Hawa Mashia ni Khawarij hawa, lakini watu wengi hawajui. Alafu eti wamwona mshia aenda kumzungumza mtu wa sunna kuwa ni khariji, wakati yeye wao ndio khawarij wakubwa. Yamruquna min alislami kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya, kama tulivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, la in adraktuhum la aqtulannahum qatla 'ad, nikiwadiriki hao nitawaua kama walivyoangamizwa watu wa Ad. Haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yataka tufahamu Khawarij wasema la ilaha illallah, jamani eleweni. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nikikutana nao nitawaua kama walivyoangamizwa Ad. Wako wapi wale wanaosema lakini wale wasema la ilaha illallah kwa nini wapigwa vita? Sio kwa kuwa watamka la ilaha illallah utafanya unachokitaka wewe, la. La ilaha illallah ina shuruti zake, lazima ushikamane nazo. Sasa ikifikia hali kuwa mtu awapiga vita Waislamu au awaua watu bila ya hatia yoyote, mtu kama huyo sio kubakishwa. Abakishwa nini na serikali? Atasimama kiongozi biyadin min hadid kuwasimama kama vile alivyofanya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu arda. Walihadha fa inna ba'dha haula'i yaqtulu al-atfal wan-nisaa wash-shuyukh bismi al-jihad. Asema kwa sababu hiyo utapata baadhi ya hawa waua watoto, waua wanawake, waua wazee kwa jina la jihad fi sabilillah. Jihad bwana. Wayahdimu albuyut, avunja majumba, asema ni jihad fi sabilillah. Wataqa'u minhu umurun shani'atun jiddan wa af'alun ja'ira, wafanya mambo mabaya mabaya, mambo ya dhulma, wa dhulmun wa udwan, dhulma na uadui. Wa huwa ya'uddu dhalika nasran wa jihadan fi sabilillah, kisha aisabu hicho anachokifanya ni nusra na ni jihad fi sabilillah. Hatta inna ba'dahum yaqtulu nafsahu tahta musamma aljihad, mpaka baadhi ya mtu ajiua nafsi yake asema jihadi. Vaa bana mabomu. Na tena hii huwa yachekesha hii. Wasema iwaje yule amiri yule kiongozi kisha awapanga hivi, sema wewe mimi nimekuota jana uko peponi wewe. Kijana hamasa, wewe nakuota jana uko peponi, kwa hiyo wewe ndio utavaa lile bomu utakwenda kujilipua pale. Basi wakumbatiane, basi maasalam, tutakutana peponi Tutakutana peponi. Ona magongo kule. Yani yeye aona kama mzaha, yani watu waenda peponi kwa kujiua. Kama yani apanda matatu yuenda tu, kitu kidogo tu hapo, ukijiua tu ushaenda peponi wewe, basi kuishi. Kisha avaa ile madude Aenda mahali watu wanunua nyanya na tomato naitwa na vitunguu na mayai supermarket, eti ndiye akajilepue pale. Wamekufa wanawake, wamekufa wazee, wamekufa watu hawana hatia kabisa. Kisha masha Allah, huyu akifa peponi. Tena wale wenzake basi bana, hani'an lahu bishahada, shahada wampata. Subhanallah, hadha qatala nafsahu, huyu anjiua nafsi yake vipi? Wamhukumia kuwa ni shahidi. Aslan kile kitendo alichokifanya ni kabira min kabair adh-dhunub, ni dhambi katika madhambi makubwa. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Hatujaamrishwa katika dini yetu watu kujiua, bali tumekatazwa. Allah asema msijiue nafsi zenu, Allah ni mwingi wa rehma juu yenu. Hakuwekea katika sheria kujiua, lakini mtu achukulia hii ni jihad fi sabilillah, aona yeye yuko katika jihad tena tena yuenda peponi. Alafu wa jamaa wana riaa kweli kweli. Pia hili hatosheki mpaka avutwe na video, basi ndio mimi nenda kufanya hilo tukio na waaga mimi hivi na hivi, alafu baadaye mtaonyesha watu watanitambua mimi nani. Ukiangalia hata katika huo uovu wao pia hawana ikhlas, katika ule uovu wao hawana ikhlas. Namuona mmoja azungumza matukio washafanya hivyo, washalipua, washaua kule, kisha mmoja azungumza, kisha mwenzake abeba ubisu ajifanye uangalie angalia, kumbe atakuonekana kwenye video pia yumo. Hawa watu vipi hao? Khawarij wamefanya Waislamu waishi na dhiki kila mahali, Sheikh, kwa ajili yao. Na media yapenda, msione media yapenda watu kama wale, kwa sababu ndio wanaosahilisha kuharibu jina la Uislamu. Hao ndio wafanya sahali kabisa kuharibu jina la Uislamu. So Uislamu ukaonekana ni dini yaamrisha watu kuua, kumwaga damu, kufanya nini. Ndio ukaona wakati mwingine wasumbuliwa watu hawamo. Kwa nini? Kwa sababu ya baraka za makhawarij. Hawa ndio waliofanya yote. Hebu nionyesheni faida moja tu jamani, mpatikana kutoka waanze au Al-Qaida na nani, faida moja tu. Nani wajua faida moja tu mpata Uislamu? Faida moja tu. Na mi wallahi nachelea hawa watu watumiwa na kufaru katika kuharibu na kufanya tashwihi ya Uislamu, imma kwa kujua au kutojua, lakini hawa watumika. Kisha watu wakaona huu ndio Uislamu, na ukiwaona ni majeuri kweli ya watu, jeuri kweli kweli. Alafu wengi wao mimi nawakumbuka vijana vijana hapo walikuwa na fikra za kikhariji huko Mombasa, wengi wao wavutaji bangi, vichwa vyao vibovu vibovu hivi, si wazima. Mtu akishavuta bangi zile fikra ndo atakuwa nazo. Lakini Uislamu akisawasawa, Muislamu hawezi kuwa vile. Asema Sheikh Abdul Razzaq, wa man nadhara fi التاريخ وجد من هؤلاء من يتحين شهر رمضان المبارك الذي يأمن فيه الناس ويطمئنون ويقبلون فيه على العبادة وعلى الصلاة وعلى ذكر الله تعالى لإلحاق الضرر بالناس. Kuna wengine waongojea Ramadhani, yani waikusudia Ramadhani kwa sababu Ramadhani Waislamu ndio wakati katika utulivu na ibada na tumanina. Katika hali kama ile watu waelekea katika ibada na sala na kumtaja Allah, ndio yeye aleta madhara kwa watu. Na hivi ndivyo wanavyofanya kazi zao. Katika wakati ambao kuna amani ndio waje kushtukia pale kwenye amani, washtuka kuwa jamaa ndio wafanya matukio mahali ambapo wewe hutarajii kabisa. Akatupa mfano mzuri sana, مثل ما حصل من رأس الخوارج الأول عبد الرحمن بن ملجم. عبد الرحمن بن ملجم أو ملجم huyu alifanya tukio ovu kabisa wakati masahaba wako hai. Aliweka nadhiri kuwa yeye ndiye atakayemua Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu arda. Na Abdurrahman ibn Muljam huyu alikuwa ni katika qurra al-Quran, hafidh al-Quran, amehifadhi, bali Umar alimtuma Misri kwenda kufundisha Quran katika khilafa yake. Umar Khattab radhiyallahu anhu amemtuma kwenda Misri kusomesha watu Quran huyu. Lakini ilimfaa nini hiyo? Ilimfaa nini wakati amemuua mbora wa masahaba wakati ule alipomuua? حين قتل علي بن أبي طالب رضي الله عنه في 17 من رمضان، tarehe 17 Ramadhani.
Wakati salati alfajri, tena wakati wa swala alfajiri, atoka Amirul Mu'minin Ali radhiyallahu anhu aelekea wapi? Msikitini. Na hivi ndivyo wanavyoua. Kwani Khawarij walimuua Sheikh Abdurrahman Al-Adani Yaman, walimuua vipi? Wanamuongojea, na hii mwaka jana sio mwaka juzi, wanamuongojea iwatoka ofisini kwake ielekea msikitini, ametawadha mtu enda kuswali, mwampiga risasi mwamuua. Alim apigwa risasi au wawa, wala kwa chochote. Na walioshuhudia wamuone, ittaqullah ana rajulun muslimun ittaqullah, wampiga risasi wammaliza. Hawana rahma Sheikh. Haya, Sheikh Yasin Al-Adani wakamwekea mabomu chini ya gari lake, aingia kwenye gari tu, wewe washa gari, kumbe ndo washa bomu, wanammaliza. Na huu ni alim mwingine, mtu na ilmu yake wakammaliza. Yani huu umma wamalizwa tu mmoja mmoja. Na ukienda Yemen utashika kichwa Sheikh, namna wanavyowaua watu. Sasa hawa ndio Yahudi, hawa ndio almaut li Amerika. Hebu mizani gani hawatumia? Na mengi na mengi mtayaona. Haina haja ya kwenda mbali kule. Nafikiri mwakumbuka tukio lilompata Sheikh Abdul Fadhl Qasim Zanzibar hapa, akapigwa bomu, mwanafunzi akauawa. Hata twende mbali nini, aona kile anachokifanya mtu ni ibada, kuwa huyu ndiye adui mkubwa anayetu. Na sisi tunajua haya maneno tunazungumza ni hatari, kuwa wao wakati wote wakipata nafasi za kuua, lakini sasa utanyamaza ile haki. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Wallahi kama Allah amekuandikia utauawa, utauawa tu, hauwezi kulikwepa hilo. Na ikiwa amekuandikia sindano tu ikudunge barabarani ufe, utakufa. Ile siku yako iliyofika utakufa tu. Na mfano mzuri ni huwa Abul Fadhl alimpiga kwa bomu, ilikuwa siku yake haijafika, mpaka leo yazungumza, siku yake haijafika. Na yule mwanafunzi siku yake ilikuwa imefika akafariki, Allah yarhamu. Lakini hasara ya nani? Hasara mnao nyinyi, mnauaua watu, mwaua tu nyinyi, wala hamjali. قال فقتل أفضل من على الأرض في ذلك الوقت هو علي بن أبي طالب رضي الله عنه. Akamuua mbora katika ardhi wakati ule Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, sahaba ambaye alimnusuru Mtume sallam, bali amemuoa binti ya Mtume sallam. Nani hajui fadhila Ali ibn Abi Talib? Hebu fikiria mtu yuende yuamuua ende peponi. Hawa watu wa ajabu sana, Allahu musta'an. Lakini hivi ndivyo wanavyofanya fi ashrafi alawqat, katika nyakati bora, alfajiri auawa tena. Wa maa hadha ya'tabiru nafsahu mujahidan fi sabilillah, na haya yote ajihesabu yeye ni mujahid fi sabilillah, na jihad fi sabilillah. Madina, Masjid an-Nabawi, nafikiri mwakumbuka, si miaka mingi iliyopita, Ramadhani, watu waongojea iftari, wafuturu, yani waongojea time ya iftar wafuturu. Wale askari wanaowekwa pale Masjid an-Nabawi wana silaha gani wale? Uliza yoyote ambaye ashakwenda umra ama haji awaona kazi yao nini? Kupiga watu, kuua watu. Wao waambia watu pita hivi, usipite hivi, nenda hivi ndio sawa, hivi si sawa, wapi hoteli yangu iko pale. Ndio kazi yake yule askari, kusaidia Waislamu. Wamekaa maskini waongojea katika grupu lao hivi, wamekaa waongojea kufuturu, takriban mita 800 tu mbali na kaburi la Mtume sallam, yani hata si kilomita moja baina ya wao walipokaa na kaburi la Mtume sallam. Jamaa amekuja akawalipua pale akawaua ndani ya Madina, ndani ya mji wa Madina, kabla ya iftar, awaua hawa watu, eti ile ni jihad fi sabilillah. Ameua makafiri pale anavodai yeye. Kwa nini? Kwa sababu amevaa ile uniform kafiri. Kwa sababu gani? Kiongozi kafiri. Tushuke chini mpaka wale wanaotandika kwenye mahoteli pia wakakufurishwa, kubakishwi mtu. Ndio mmoja akufurisha, hajachoka kufurisha mpaka amekaa hivi nzi akaanza kumsumbua mmoja hivi, amrukia, amtupa, amfukuza yule nzi, iwaje, asema ya akhi, ya akhi, tara hadha dhubab kafir, hadha huyu nzi kafiri huyu, maanake asumbua waumini kweli kweli.
Paka nzi pia kafiri. Iko hivi mjitu. قال والحاصل أنه يجب على المسلم أن يتعلم ما قاله النبي صلى الله عليه وسلم في هذا المقام. Yatakana muislamu ajifunze katika jambo hili Mtume sallam amesema nini, dini yetu yatufundisha nini katika suala hili. ويراعي الضوابط التي جاءت في هديه صلى الله عليه وسلم في باب الجهاد. Awe atachunga yale masharti yaliyokuja katika mwongozo wa Mtume sallam katika suala la nini, jihad fi sabilillah. Si kwenda kwenda tu, mtu hasomi hajui. Mwanzo wengi wanaokwenda kule hata qaida pia hajui, wacha kusema Qur'an hajui kusoma. Wacha wale wafuasi wale maringi leader wale wakubwa wakubwa. Kuna mmoja hapa namkumbuka, akianza alikuwa na sisi mjadala tu, wewe wajua hii, watu wamtolea msaafu, shambia kwa hisani za kusoma hii page, ukisoma alafu tuanze kuzungumza. Wallahi hajui kusoma Qur'an, urabbi hajui kusoma Qur'an. Kuisoma Qur'an hivi kwa kuangalia hajui. Huyu atakufundisha nini wewe? Kitu gani atakufundisha? Ha? Sasa wewe angalia sheria ya Allah yasema nini katika suala hili. Mtume sallam anatufundisha vipi? Ushasoma wewe kabla hujaingia? Basi soma alafu utafahamu Uislamu watuelekeza wapi. Wallahu almusta'an. Nitasimamia hapo inshallah, tutaendelea kilichobakia. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.